Ngoja, ngoja boss. Acha nipande juu.
Ngoja kwanza simama.
Nitapanda juu nivae kofia. Hapo hapo hapo. Afadhali hapo. Wewe hapo hapo hapo. Wewe mkubwa hapo. Hapo mkubwa. Mkubwa. Hapo hapo hapo. Wewe songesha hiyo. Hapo mkubwa.
Haya. Basi. Aya, aya, aya. Songa kidogo, tusonge kidogo. Tusonge kidogo. Haya, simama hapo. Basi wangwana wa Eldama Ravine, hamjambo? Eldama Ravine, hamjambo? Eldama Ravine, hamjambo? Eldama Ravine, hamjambo? Baringo, hamjambo? Hey, mi naona mko chonjo mbaya sana. Basi kwanza mimi nataka niseme asante sana watu wa Eldama Ravine kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Poleni kwa sababu tuliwaambia, tafadhali hawa watu mmeketi chini kwa hiyo loudspeaker, shukeni please. Mtavunja hizo loudspeaker and tutakosa vile ya kuongea hapa. Tafadhali nyinyi shukeni. No. Sijui kama tunaelewana. Boss, nyinyi shukeni. Sawa sawa. Watu wa boss, hii mabango yote ni mzuri, lakini sasa tuweke chini kwanza. Tuweke chini kwanza. Hii mabango ni sawa, ni sawa, ni sawa. Nimeona hiyo mabango iko chonjo sana. Asante sana. Wangwana wa Eldama Ravine, hamjambo? Mimi kwanza nataka niwashukuru sana.
Kwa sababu nyinyi ni watu waungwana. Hii mkutano ilitangazwa jana na nimeona ya kwamba kweli mumeamua. Hey, nimekuwa hapa Ravine mara nyingi, lakini sijaona mkutano mkubwa kama nimeona leo hapa Eldama Ravine. Nataka niseme asante sana watu wa Eldama Ravine. Mimi nataka mjue kama watu wa Baringo tunawashukuru. Tuliomba kura yenu, mulitupatia, mkatuongezea maombi, tukaunda serikali ya Kenya. Ni kweli ama si kweli? Ndio tukafanya ile mambo yote ambayo tumefanya hapa Baringo. Tumetengeneza barabara mpya karibu kilomita 400 na zingine zinaendelea saa hizi. Ni kweli ama si kweli? Hapa mulikuwa na stima watu 20,000, leo tumefikisha watu 75,000. Mulikuwa na college moja peke yake, tumejenga colleges zingine tano hapa hapa Baringo. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo, kwa sababu nyinyi ni watu waungwana, mimi nataka niwashukuru na niwaambie hii safari tunaanza, katikati yake kutakuwa na watu wa Baringo. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nimefika hapa leo, munajua hawa ni ndugu zetu wanakaribia hapa. Mimi nataka mjue hivi, sawa sawa, waungwana wa Baringo, mimi nataka mjue hivi, hii safari nilianza hapa Eldama Ravine, mnakumbuka? Si mnakumbuka tulianza hapa Ravine, katika kiwanja hapa Ravine? Kumbe siku yake ilikuwa 2022. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimekuja tena kuanzia hapa. Leo tuko na marafiki. Sawa sawa. Tuko na marafiki, kina Gachagua wako hapa, kina Ndindi Nyoro wako hapa, kina Kimani Ichung'wah wako hapa, Musalia Mudavadi ndio huyu anafika saa hizi, Moses Wetangula anafika hapa saa hizi. Mujue ya kwamba safari ya kutengeneza serikali ya Kenya imekamilika. Tunakubaliana watu wa Baringo? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize, kuna waungwana wanasema eti wanataka kutupanga kwa maofisi na kwa mahoteli. Mimi nataka niwaulize watu hapa Baringo, sisi tutapangwa kweli kwa ofisi na hoteli? Ati watu wa hapa Baringo mnasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Ati munasemaje? Asalala. So, asanteni sana. Asanteni sana. Ndio mimi nimekuja hapa kuwaambia hivi. Leo nasimama hapa kuwaambia wale wanafikiria wanaweza kutupanga kwa maofisi na mahoteli, watu wa Baringo wamesema hawapangwingwi. Ni kweli ama si kweli? Ati wamepanga, ati wako na candidate wao.
Mwenye atalinda maslahi yao, mwenye atafanya vile wanataka, ati wanataka kutuletea ati huyo candidate wao akuja abadilishe katiba, aongeze mamlaka ya wadosi, ndio wale wamebakia wagawane. Ati wamesema tena watafute pesa kidogo ya handout, ati wakuje wapatie hawa vijana ndio vijana wanyamaze. Mimi nauliza nyinyi watu wa Baringo, mnakubaliana na wale wanasema ati candidate wao akuja abadilishe katiba, ati aongeze mamlaka ya viongozi, ati aongeze vyeo ya viongozi, ati watuletee rege tena? Munasema tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi? Munasema tubadilishe katiba ama uchumi? Tubadilishe uchumi kwanza. Tubadilishe uchumi kwanza. Hebu nione wala wanasema tubadilishe uchumi kwanza. Mimi nataka niwaulize hapa Baringo, hapa Eldama Ravine, ati mzee ya kitendawili ati atakuja na handouts awapatie nyinyi handouts. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, kwa sababu ya umri tunakuheshimu, lakini tafadhali hata wewe heshimu vijana wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira na wanataka kujipanga na biashara. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu watu wa Baringo niwaambie ajenda yetu number 1 kama timu yetu hii ni kupanga vile tutaweka bilioni 100 kupanga ajira ya vijana wa Kenya. Tunaelewana? Ajenda yetu ya pili ni kupanga vile kila mmoja wetu ataweza kufanya biashara, kuwe na mahali pa kufanya biashara, kuwe na pesa ya kufanya hiyo biashara, na kuwe na sheria ya kulinda haki ya kila mtu. Jambo la tatu, tunasema vile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mambo ya kilimo, ili tuweke pesa ya kutosha kwa mfuko ya wakulima. Mnanielewa? Na jambo la nne tunasema hivi, kabla ya mwisho wa mwaka huu kila mmoja wetu atakuwa na bima ya afya ya NHIF before the end of this year. Vile tulikubaliana na nyinyi. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Mimi nataka niwaulize watu wa Eldama Ravine, watu wa Baringo, mnakubali tutembee hiyo safari pamoja? Mnakubali tutembee hiyo safari pamoja? Basi mimi nataka mfungue barabara kidogo pale. Ndugu yetu Musalia Mudavadi ndio huyo. Ndugu yetu Moses Wetangula ndio huyo. Mtafungua barabara kidogo, sivyo? Kwa hivyo watu wa hapa Baringo, sawa sawa, mimi nauliza nyinyi, mnakubali tuunganishe Kenya ama mnasemaje watu wa Baringo? Mnakubali tuunganishe Kenya? Mnamwambia Musalia tuunganishe Kenya? Mnamwambia Moses Wetangula tuunganishe Kenya? Mnamwambia Gachagua tuunganishe Kenya? Mnamwambia Nanok tuunganishe Kenya? Wapwani tuunganishe Kenya? Watu wa Central tuunganishe Kenya? Hebu nione wala wanasema tuunganishe Kenya, tuunganishe Kenya. Kwa hivyo nikisema harambee, mnataka mnisikize vizuri.
Nikisema harambee, mnasema Kenya Kwanza. Nikisema harambee, mnasema nini? Nikisema Kenya Kwanza, mnasema kazi ni kazi. Alafu nikisema kazi ni kazi, mnasema bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Tunaelewana? Harambee! Mnasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza. Mnasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Kazi ni kazi. Hapana. Mnasema bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Sawa sawa. Kazi ni kazi. Aha, tena kazi ni kazi. Turudie tena, kazi ni kazi, bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Wakaribishe hawa ndugu zetu, wakaribishe hawa ndugu zetu jameni, wakaribishe hawa ndugu zetu. Hiyo gari isonge, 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 isonge bado. Haya, wacha turudie tena. Harambee! Tunasema Kenya Kwanza. Harambee! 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 Kenya Kwanza. Tunasema kazi ni kazi. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Kenya Kwanza. Nikisema kazi ni kazi, munasema bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Bottom up. Haya. Haya. Wapi nduru ya hawa marafiki zetu jameni? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Wapi nduru? Hey! Basi, sawa sawa. Munakaribisha Omwami Musalia Mudavadi. Munakaribisha Moses Wetangula. Hebu nione wale wanasema tunawakaribisha, tunawakaribisha. Waheshimiwa, mimi nataka niwaambie watu wa Baringo, sawa sawa, tumekubaliana watu wa Baringo ya kwamba wale wanadhania watatupanga kwa mahoteli na kwa maofisi, tunawaambia hawa Wakenya sio wa kupangwa. Ama mnasemaje watu wa Eldama Ravine? Mnasemaje watu wa Eldama Ravine? Sijasikia, mnasemaje watu wa Eldama Ravine? Mi nauliza nyinyi watu wa Eldama Ravine, nyinyi ni watu wa kupangwa? Nyinyi ni watu wa kupangwa? Wale wanafikiria watatupanga, mnawaambiaje? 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 Mumewaambia hatupangwingwi? Ngoja wewe nani, ngojea, ngojea wewe usipeleke huyu, ngoja imetosha hapo, ngoja hapo, ngoja hapo. So mimi nataka niwaambie, si mnaona tumeungana? Mnakubali tuunganishe Kenya? Watu wa Eldama Ravine mnasema tuunganishe Kenya? Mimi nataka niwaambie hapa hivi, mkiona Musalia Mudavadi hapa, mkiona Moses Wetangula hapa, Mkiona Mheshimiwa Gachagua hapa, mkiona Ndindi Nyoro hapa, mkiona Governor Nanok hapa, mkiona William Ruto hapa, sisi tumekubali kuungana, sio kwa sababu ni nini William Ruto atapata, sio kwa sababu ni nini Musalia Mudavadi atapata. Tumeungana ili tubadilishe Kenya, tuondoe siasa ya ukabila na chuki na siasa ya migawanyiko. Tunakubaliana jameni? Tunakubaliana? Hii Kenya lazima tuibadilishe, na tumekubaliana na nyinyi. Munataka eti tubadilishe katiba kwanza ama uchumi kwanza? Munasema tubadilishe uchumi kwanza? Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, uchumi kwanza, uchumi kwanza. Sawa sawa. Watu wa Baringo tumekubaliana. Mwaka ni gani? Si mwaka ni huu? Si mwaka ni huu? Mimi nataka niwaambie, our unity, when you see us standing together, our unity is not because we want to know what William Ruto, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Gachagua, or any one of us can get. Our unity is so that we can bring the nation together and sort out the challenges that face our nation. We have mounting debt. We have unemployment. We have serious issues of ethnicity, and we must sort them out because Kenya belongs to each and every one of us. Mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Baringo, tumekubaliana tunatembea pamoja? Tunakubaliana? Mnaturuhusu tuungane na tushirikiane na tuunde serikali ijayo yenye itaunganisha Wakenya wote? Hebu nione wale wanasema tuungane, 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 tuungane. Wacha nimuite, kabla sijawaita wadosi hawa, wacha nimuite wewe gavana, simama hapo dakika moja, salimia hawa watu wa Baringo. Panda kwenda kwa gari yangu hapo. Ama nafikiri tungeenda pale.
Asante sana, bottom up.
Wacha nimuite wewe. Wapi Mheshimiwa Lessonet? Panda hapo wewe. Panda pale, panda pale. Endelea, endelea, endelea. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Nikisema harambee, mnasema kazi ni kazi. Harambee! Harambee! Rais ni nani? Hebu nione wale wanasema rais ni William Ruto.
Kiwete! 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 Kiwete!
Ala. Watu wa Eldama Ravine, hamjambo?
Chamgei. Wamune. Naona mko chonjo kabisa. Mimi niko na jambo moja niseme. Nyinyi watu wa Eldama Ravine na watu wa Rift Valley na watu wa Kenya, sisi na viongozi wetu hatuungani kwa sababu tunataka kugawanya viti. Sisi tunaungana kama viongozi kuleta Kenya pamoja ili tuinue uchumi, ili tutoe maovu yote. These leaders have united in order to save the country from economic collapse. Mshanielewa? Mko tayari? Mko tayari? Nani anasema ni William Ruto na Musalia Mudavadi? Bas, na Moses Wetangula. Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Eldama Ravine eh! Eldama Ravine ah! Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mimi nataka kuhakikishia hivi watu wa Baringo, vile kuko hapa Baringo, hata Murang'a tumeamua, na vile kuko hapa Baringo, hata Nyeri tumeamua, hata Kiambu tumeamua, hata Embu, Mount Kenya yote tuko na rais wetu wa tano wa Kenya, na anaitwa William Samoei Arap Ruto. Na ya mwisho, sisi kama watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya yote tumesema Wakenya waungane, kwa sababu this race ya this year is between ile project ya serikali na project ya wananchi wa Kenya. Ni between rais yule anachaguliwa na mabwenyenye na serikali na yule tunachagua kama Wakenya, na yule atashinda ni wa Wakenya na anaitwa William Samoei Ruto.
Haya, haya, Baringo eh! Baringo ha! Baringo eh! Baringo ha! Ruto eh! Ruto ha! Mudavadi eh! Mudavadi ha! Weta eh! Weta ha! Imeiva haijaiva? Imeiva haijaiva? Unaona vile mambo inaenda baada ya earthquake. Unaona baada ya earthquake, ule jamaa nilimshikia kazi hapa akatoroka. Eh? Mliona namna hiyo? Baada ya earthquake, uliona mkutano ikafanywa jana huko State House, na mambo ni bado, mambo bado. Mimi naamini ya kwamba nataka nishukuru Mheshimiwa Naibu wa Rais, viongozi wote wa UDA, nishukuru Mheshimiwa Mudavadi, nishukuru Mheshimiwa Weta kwa sababu wameamua demokrasia ya Kenya ni ya maana zaidi kuliko mahitaji yao binafsi, kwa sababu kwa miezi iliyopita sisi Wakenya tumetishwa ya kwamba ati rais ataenda kupangwa kwa hoteli, lakini hawa wanaume wamesema ukombozi ya Kenya na demokrasia lazima ilindwe. Tunataka kumwambia wale ambao walikutana jana State House na mahoteli ya kwamba we saw that in 2002 and we know what is the results. Your project will not succeed because Kenyan people will make their own decision. Kimi pamoja, mko tayari? Mtanichagulia seneta wa UDA ndio niwachie kazi aendelee kutoka hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! Barabara ni moja.
Kenya mpya, uchumi bora, kazi ni kazi. Hapo ndio tuko. Naibu wa Rais, tunakutarajia uwe president tarehe 9 mwezi wa 8. Asanti sana Musalia Mudavadi, asanti sana Wetangula kwa kusimama katika kikundi hiki. Hapa ndio kuna ushindi. Shida ya wananchi hawa ndio wataangalia, hawa ndio wanaangazia. Kutoka Turkana mpaka Kwale tuko ndani ndani ya kikundi hii. Asanti sana.
Eldama Ravine, hamjambo? Hamjambo tena. Nimeleta salamu kutoka kwa Mlima Kenya, mumepokea? Mumepokea? Pale kwetu Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nyandarua, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia ni William Samoei Ruto. Hapa Ravine muko sawa? Mumejipanga? Vita ni kati ya kitendawili na Hustler. Muko pande gani? Muko pande gani? Watu wangapi wanasema ni Hustler? Asante sana watu ya Eldama Ravine. Pale kwetu tumesimama gangari na nyinyi msimame gangari. Mtasimama gangari? Mtasimama? Kura ya Hustler iko wapi nione? Asanteni sana.
Ravine, Ruto e, Musalia e, Weta e, Kenya Kwanza e. Eldama Ravine mumeamua? Munajipanga ama munapangwa na wezi wa COVID? Munajipanga? Hampangwi ngui? Musalia amesema hapangwi ngui. Weta amesema hapangwi ngui. Hustler je, anaweza pangwa? Eldama Ravine mnaweza pangwa? Ndio tunaambia Kenya Kwanza, bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Ati bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni. Wale wengine ambao wako na project, ile project ya wezi wa KEMSA, COVID billionaires, wanataka pesa yote ya Kenya ibaki kwa mifuko yao, wale wezi wa KEMSA na madynasty wote wa Kenya. Tunawaambia pesa itarudi mfukoni wa Mkenya muhustler wa kawaida. Baringo umeamua? Senator atakuwa ni wa UDA na mbunge wa UDA na rais ni hustler. Tuwe na Kenya moja iko na timu ya Musalia na Weta. Kenya Kwanza. Asante.
Harambee! Harambee! Hapana, tumebadilisha mfumo, tunasema Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Kazi ni kazi, bottom up. Pesa wapi? Mheshimiwa Naibu ya Rais, Mheshimiwa Wetangula, Mheshimiwa Musalia Mudavadi, watu ya Ravine, nyinyi mmekubali serikali imeundwa, haijaundwa? Imeundwa, haijaundwa? Nionyesheni kwa mikono. Ya mwisho, mimi nataka kutangazia wale wengine wanazunguka wakigawanya Wakenya kwa misingi ya kikabila. Mumeona Kenya yote hapa? Si mumeona Western iko hapa? Si mumeona Coast iko? Si mumeona Central iko? Si Ukambani Muthama na wale wengine wako? Si Rift Valley iko?
Si Nairobi iko? Si hata Nyanza wako ndani? Hapa ni serikali, sio serikali? Nionyeshe kwa mkono serikali ya William Ruto, serikali ya Moses Wetangula, serikali ya Musalia Mudavadi. Wapi nduru ya Mudavadi? Walisema Mudavadi hawezi ungana na Wakenya, ameungana hajaungana? Na wale wabunge wote wa Western wataingia ndani ya bottom up, uchumi bora, pesa mfukoni.
Haya, niko hapa na Mheshimiwa Wamalwa ambaye ni Secretary General wa Ford Kenya.
Haya, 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 Eldama Ravine oye! Ruto oye! Mudavadi oye! Wetangula oye! Basi sisi tumekuja hapa, tulikuwa kule kwa vitendawili. Na mahali tulikuwa kitendawili, tulikuwa na baba. Na baba akatuibia. Halo? Sisi tunasema ya kwamba tunaform serikali bila baba. Sawa sawa? Yote inawezekana bila nani? Yote yawezekana bila baba. Yote yawezekana bila baba. Yote yawezekana bila baba. Yote yawezekana bila baba. Wangapi?
Haya, haya, haya. Ruto eh! Ruto! Mudavadi eh! Wetangula eh! Bas, wananchi wa Ravine, tunataka kushukuru Deputy President kwa kukuja hapa na ametambua kazi tulianza hapa, si ndio? Ya pili, mi nataka tu nishukuru wale wabunge ambao wameshikilia Ruto tangu tuanze kazi hapa, watu kutoka Central, kutoka Western, na sasa tuko na Wetangula na Mudavadi, si ndio? Tuko na serikali, tunamaliza maneno au tumalizi? Asanteni, Mungu awabariki sana.
Asante, asante sana mrembo. Wapi huyo mwingine anaitwa nani? Hawa aspirants wengine. Asante, asante sana Halima. Thank you very much. Asante sana Mama Halima. Thank you. Haya, huyo mwingine nani? Asante.
UDA! Harambee! Mimi mmoja ya wale wanaamka kiti ya Eldama Ravine kuwa, asante sana.
Your Excellency, the Deputy President, wakaaji wa Ravine, hamjambo? Hamjambo tena? UDA! UDA! Imeiva ama haijaiva?
Kazi mbele na aro ya maendeleo. Asanteni.
Oh. Harambee! Harambee! Sisi watu wa Baringo tumeamua ni Hustler. Tumeamua ni nani? Hustler. Asanteni sana na asante Bwana Mudavadi, Your Excellency Mudavadi, Weta, tunawashukuru sana kwa kuungana na kuleta Kenya pamoja. Baringo tuna mambo ya usalama na tunasema asante sana.
Harambee! Harambee! Kenya Kwanza! UDA! Mheshimiwa Rais wa tano wa nchi ya Kenya. Mimi naitwa Mheshimiwa Emmanuel Ngetuny. Mwaka wa 2017 nikiwa na miaka 25 nilisimama ubunge Ravine hii. Wakati huo sikuwa na bibi, sikuwa na gari, sikuwa na kakitu, na nikapata kura maelfu. Tulia. Wakati huo mimi nataka rais asikie. Wakati huo nilikuwa kwa chama mbaya. Sasa 2022 niko na bibi, niko na gari, niko kwa chama nzuri, niko na naibu wa rais na niko na kakitu. Watawezana kweli? Watawezana kweli? Asante sana, Mungu awabariki.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! UDA!
Harambee! Harambee! Nataka nikisema Ruto mnasema Rem. Sawa sawa? Ruto! Ruto! Musalia! Weta! Cheptumo! Asante sana.
Harambee! Naibu wa Rais, tumekukaribisha Baringo. Mimi ni CPA Richard Koech, nawania kiti ya gavana. Harambee! UDA! Asante sana.
Waravini oye! Waravini oye! Sasa mpunguze kushangilia, munisikie. Mimi ndiyo Weta, kiongozi wa chama cha Ford. Tumekuja hapa kwa sababu ya umoja wa nchi yetu. Mimi napita hapa kila weekend nikielekea nyumbani, na mara mingi nikisimama, vijana wananiuliza, "Mbona huungani na ndugu yetu Ruto?" Leo tumekuja, hatujakuja? Tukiwa hapa leo, tunataka kuwarai Wakenya, timu ambayo itaikomboa Kenya na kurudisha heshima ya nchi yetu, kurudisha pesa kwa mifuko ya wananchi, kumpatia mkulima heshima yake, Kumpatia kijana nafasi yake ni timu hii iliyoko hapa. Unajua, mimi na ndugu yangu Musalia siku ya Jumapili tulikata shauri, tukasema mwanamume anatahiriwa mara moja maisha yake, hawezi katwa mara pili. Na siku ile tulikubali ya kwamba ndugu yetu William na sisi tutatembea pamoja bega kwa bega mpaka mwisho. Na hii si timu ya kujitafutia ukubwa, hii ni timu ya masilahi ya Wakenya. Ndio tunasema tunataka uchumi ya wananchi imarike kutoka chini kwenda juu. Tunataka pesa kwa mifuko yenu, na kama tunasema kwa Ford Kenya tunataka usawa, haki na ukweli kwa kila Mkenya. La mwisho, wale ambao wako kwa serikali, jana koti imefanya ruling ya mwaka ya kwamba yeyote anataka kuja kung'ang'ania kiti atoke ofisi mwezi ujao tarehe 9, na wakuje tuonane mundu, tuonane mundu. Munatukaribisha, munataka tutembee pamoja, Musalia, Weta, Ruto na kina Gachagua na wengine. Hii game imekwisha bwana, hii game imekwisha. Na Ijumaa mimi nakaribisha William Ruto, Musalia Mudavadi na kila mtu Bungoma Ingo. Asante sana, mtuombee wale walaghai waanguke kando, sisi tupite tuwaletee serikali. Thank you.
Wacha nikaribishe kiongozi wetu, rafiki yetu, muungwana, Omwami Musalia Mudavadi.
Salala. Hebu inua nione. Na upande huu. Haya, haya, haya. Earthquake. Earthquake. Haya, harambee! Harambee! Asante sana. Harambee! Harambee! Nikisema kazi ni kazi, kazi ni kazi, bottom up, bora, pesa mfukoni. Asante sana watu wa Baringo. Kabla sijasema, nataka niwakumbushe, mimi ni wenu. Mimi nilizaliwa hapa na mama yangu Rosebella Jerono alizaliwa hapa Ravine. Na wakina Albert Chemitei, Douglas Chemitei, those are my uncles. Najua wako hapa pahali. Jambo la kwanza, mimi nataka nimshukuru sana Deputy President wa taifa la Kenya kwa sababu siku ya Jumapili yeye alikuja kule Bomas, tukaambia taifa kwamba earthquake imeingia. Tunaelewana kabisa, tutatembea pamoja. Tunataka tubadilishe Kenya, tunataka demokrasia idumishwe. Hatutaki mtu kutuchagulia marafiki. Kama wewe ulikosana na Ruto, usinilazimishe mimi nimkosee Ruto. Tunaelewana kabisa. Katiba yetu inasema kuna uhuru wa kukaa na marafiki wako na kuzungumza na yeyote.
Mimi nakwambia kuna wengine wakati waliona Ruto wakatoroka mbio. Na hawa timu yake ya UDA na magovernors na ma MPs ambao walikuja kule, tunatoa shukrani kwa sababu tulikuwa tunataka tuonyeshe Wakenya the people are the ones who decide. Tunaelewana? Mimi tulikubaliana kule kwa sababu tunaenda Nakuru. Sisi hatutakubali mradi wa serikali. Tunaelewana? Tunaelewana? Hatutakubali mradi wa serikali kwa kisiasa. Nilizungumza kwa hotuba yangu and I said there are many stalled projects, and I want to tell you Azimio is another stalled project. Tunaelewana? Tunataka tuchunge maslahi ya mwananchi. Tunataka tubadilishe uchumi. Tunataka yule mama, baba na kijana pale ainuliwe. Na ndio kwa sababu tumeungana, kwa sababu sera zetu zimeshikamana. Sio kutafuta kiti. Kwanza tukomboe taifa. Kwanza tukomboe nini? Tukomboe nini? Sasa mimi nataka niambie rafiki yangu Bwana Mheshimiwa President Uhuru, kwa sababu nimeona kwa magazeti alipokutana na wale ndugu zangu kutoka Western alisema kwamba I am disappointed with Mheshimiwa Musalia Mudavadi. You have a right to be disappointed. But Mr. President, Kenyans are even more disappointed. Kenyans are hungry. Kenyans have a huge debt burden. Kenyans are overtaxed. Kenyans are jobless. Kenyans are hustling. Kenyans are disappointed. Tusidanganyane. Nirudie. Kenyans are tired. Tusidanganyane. Kenya kwanza. Kenya kwanza. Sasa nawaomba tu muhakikishe mujiandikishe kuchukua kura, kwa sababu tunataka wale wana utaalamu wa kuiba kura mumwage kura kwa ballot boxes kila pahali mpaka utaalamu wao wa kuiba kura upotee. Tunaelewana kabisa? Tuko kitu kimoja, tuko pamoja. Hey, Mheshimiwa Ruto, wewe ulilisha hawa watu kitu gani? Asanteni sana kwa sababu tunaelekea kule Nakuru. Tutatembea. Tunataka earthquake ifike Nakuru. Alafu Friday earthquake ifike Bungoma. Alafu Saturday earthquake iende Mlima Kenya. Tushikane na ndugu zetu hawa wakina Ichung'wah, wakina Gachagua, wote tutetemeshe. Kenya ifanye ni tetemeka.
Nuru ya Weta. Tuko na viongozi wengi. Tuko na wale wanatafuta mambo ya women rep. Tuko na huyu mrembo. Tuko na wengine wengi. Tuko na wale wanatafuta kiti ya MCA.
Tuko na wale wanatafuta kiti ya
governor. Mutatusamee kwa sababu tunaenda Nakuru. Omuche otestai ak tuyet. Tuko na Jematia hapo. Yeye ni mbunge wetu wa East Africa. Tuko na spika wetu Mheshimiwa Kerich. Tuko na ndugu yetu Mheshimiwa Makilap. Tuko na Tochim.
Tuko na Mheshimiwa Lesonet, tuko na Mheshimiwa Masmas, tuko na hawa wengine wote, tuko na leader of majority Bwana Lawi, tuko na viongozi wale wengine. Watu wa Eldama Ravine, tumekubaliana jameni? Munasema tutembee pamoja? Munasema tutembee pamoja? Munasema tukomboe Kenya, tumalize mambo ya madeni, tushughulikie mambo ya ukosefu wa kazi, tushughulikie mambo ya umaskini, Kenya tuibadilishe. Wale wanasema tuungane, jameni, nione kwa mkono. Basi watu wa Baringo, mimi nataka mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, we love you people. God bless you, na tutaonana tena. Asanteni sana, thank you.
Oi, simama upige picha hivi. Haya, piga, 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 nimekushikilia. Piga, nimekushikilia. Piga, nimekushikilia, simama. Nimekushikilia, piga, piga, piga haraka. Sawa. Oi, kiretia mtu nafasi.